Naam, karibu tena kwenye awamu yetu ya pili ya Tamrini, mtazamaji. Jina langu ni Kasichana Masha na tayari wageni wangu washafika studio, ambapo leo nataka tuzungumzie swala zima la ushauri nasaha na ushauri, ama ukipenda wenyewe wanaita nasihi. Ya, kumaanisha kuna tofauti kati ya mentorship na counseling. Sasa mentorship ni ushauri nasaha na counseling ni ushauri. Lakini wageni wangu leo ambaye ni Bwana Eliud Akanga ambaye ni mshauri wa vijana, na niko naye Bwana Francis Gichuki ambaye ni mtaalam wa ushauri kwa vijana. Watakuwa wanatusaidia kuyadadavua hayo yote. Karibuni sana katika studio zetu za KBC Channel 1. Mwazima, mko salama kabisa?
Shukrani.
Tashukuru, tashukuru sana.
Naam, kwa tukianzia tu pengine mtupatie tofauti ya haya maneno mawili kwa niaba tu ya faida yule mtazamaji wetu. Kuna tofauti ya kumenta na kuna tofauti ya kucancel. Sijui yupi atachukua ya mentorship na nani mwenye atachukua ya counseling. Tuanze na wewe Bwana Eliud Akanga.
Asante sana Kasichana.
Naam.
Nashukuru, nitachukua ya mentorship.
Naam.
Mentorship ni ushauri ambao ni ushauri endelevu na ufanyiki siku moja, na utaufanya ni kama safari ambayo utatembea na kijana ama mtoto ama hata mtu mzima. Wakati unafanya mentorship, unafanya ushauri ambao ni wa kimaisha. Kwa hivyo hauna mwanzo na hauna mwisho. Ya, unaendelea hivyo hivyo siku baada ya siku, mambo yakiibuka mapya bado ushauri unaendelea. So utakuwa na tofauti kidogo na ule ushauri tu nasaha ule wa counseling ambao labda unatokana na sababu fulani, labda kuna mabadiliko katika hisia ama kuna tatizo limetokea ambalo lina mgusa mtu, linahitaji afanyiwe ili aweze apate ushauri jinsi atakavyoweza kujikimu.
Ushauri. Naam. Ehe.
Naam.
Naam, shukran sana Bwana Eliud.
Asante.
Bwana Francis, sijui kama uko na maelezo zaidi tofauti na yale ambayo ameweza kutupatia Bwana Eliud.
Wajua katika, asante sana msichana, katika ile mentorship ni kwamba yule ambaye anakuwa mentor ana uzoefu fulani na ule mentee ambaye anaiga anamfuatilia kwa karibu sana yule mentor, kwamba wana uhusiano wa bega kwa bega.
Naam.
Hiyo ndio mentorship, kwamba hakuna, ingawa una uzoefu kama mentor, lakini unajishusha katika kiwango cha yule mentee wako ili muweze kusafiri kama alivyosema Eliud, safari ya kwenda mbali.
Naam. Naam.
Hiyo ndio tofauti iliyoko kidogo.
Naam. Kwa hivyo pale wakati mtu anapopatwa na pengine msongo wa mawazo, pengine ndoa yake inapokuwa na changamoto fulani, anataka kwenda kufanyiwa ushauri, kwa hivyo anakuja kwa counseling. Ni hivyo?
Naam.
Naam,
Ni hivyo,
Naam.
naam.
ndivyo? Okay, sawa sawa. So sasa hivi kuna vijana wetu ama wanafunzi ambao wamemaliza mtihani wa kidato cha nne, majibu yaliweza kutangazwa hivi majuzi. Kuna wale ambao wameweza kufanya vyema, kuna wale ambao wameweza kuanguka katika mtihani huo na wanahitaji kusonga mbele. Je, hawa wanafunzi wanafaa kuendea ushauri wa aina gani ili waweze kuwa katika hali ya sawa? Kwa sababu unapata kuna wengine ambao walipatikana na matokeo ama walipatikana na udanganyifu katika mtihani na hawataweza kupata matokeo yao. Bila shaka wale watakuwa wameathirika kiakili, pengine wanafaa kufanyiwa nini ili waweze kurudi katika hali ya sawa?
Nashukuru kwa hilo.
Naam.
Itabidi labda kama wana msongo wa mawazo watapitia ushauri nasaha ambao ni counseling, lakini huo ni wa muda tu, kwa sababu kujiondoa kwa ile shinikizo la mawazo, lakini kuendelea mbele wanahitaji kufanyiwa mentorship, nasaha ambayo ni endelevu ili waweze kujitoa pale, wasijione kwamba wao ni waovu katika jamii, kwamba wao ndio walioanguka mtihani. Ukweli ni kwamba mtihani uliwapima tu kwa masaa machache mambo ambayo wamejifunza kwa miaka 4. Kwa hivyo wana vipawa vingine, wana nguvu upande mwingine ambazo wanahitaji mtu ambaye anaweza kuwaelekeza ili wajue kwamba wako na sehemu zingine ambazo zinaweza kuwasaidia zaidi ili katika kukua kwao, katika kupata yale malengo yao, kufikia yale malengo yao.
Naam, nikirudi kwenye mahojiano yangu na wageni wangu, Bwana Eliud, ulikuwa unazidi kunieleza kuhusiana na swala zima la ambalo kwa nimekuuliza kwamba sasa hivi matokeo yametoka na kuna wale ambao pengine hawajaweza kufaulu vizuri, hawajaweza kunradhi kufanya vyema katika mtihani huo, na huenda wakasongwa na mawazo, wakapatikana na huu ugonjwa msongo wa mawazo, pengine wanafaa kufanyiwa nini ili waweze kurudi katika hali ya sawa? Tuendelee.
Na asante.
Naam.
Kwa hivyo nilikuwa nimeeleza kwa ufupi kwamba iwapo wana msongo wa mawazo ni vyema pia wapitie ushauri nasaha Ili waweze kurejea katika hali yao ya kawaida.
Naam.
Lakini itakuwa ni kwa muda tu, kwa sababu pia msongo wa mawazo huenda hautachukua muda sana, maanake wanatakiwa kuendelea na maisha kama kawaida.
Kabisa.
Kwa hivyo mentorship ambao sasa ni ushauri endelevu utawasaidia sana ili waweze kujua kwamba huu sio mwisho, kwamba hukufaulu ama kufanya vyema kwenye mtihani sio maana kwamba wewe sasa maisha yako yamefika kikomo ama yameharibika kabisa. Kuna njia ambazo unaweza kuingia ndani, kuna mambo ambayo unaweza kufanya na bado ukafaulu maishani. Ni kwamba tu uwe na malengo fulani ambayo ama ulikuwa na ndoto fulani ulikuwa umeazimia, na utafanya mambo fulani ili kuweza kuyatekeleza na uweze kufikia yale malengo yako. Kwa hivyo tutawaomba sana, najua kuna wale ambao walisherehekea kwa sababu walifanya vyema na kuna wale hawakusherehekewa. Hakuna mtu alisema tunasherehekea wetu kwa sababu hawakupata hii. Nawaomba kwamba kusherehekea ni wewe mwenyewe. Yale matokeo ni yako, wakubali kwamba ni matokeo yao ili waweze hata kujiondoa kwenye msongo wa mawazo. Usipokubali kwanza, basi itakuwa ni vigumu sana kuweza kuendelea mbele. Naam.
Na pengine kwa wazazi wanafaa kuambiwa nini? Kwa sababu unajua wazazi waliweza kuwekeza fedha nyingi sana katika kusomesha hawa wanafunzi wao ama watoto wao, na pengine hawajaweza kufanya vyema. Pengine hawa wazazi wanafaa kufanyiwa nini? Kwa sababu ni nadra sana upate mzazi ati ako na msongo wa mawazo ameenda kutafuta mshauri amwelezee na aweze kupewa ushauri. Ni nadra. Pengine hawa wazazi wanafaa kufanyiwa nini ama kupewa ujumbe gani?
Nashukuru. Nadhani nataka kutoa kwamba mtazamo ni kitu muhimu sana katika maisha. Na wakati mwingi tunaona vijana kama tatizo la kusuluhishwa, lakini ningependa tuwe na mtazamo tofauti kama wazazi, kama watu wazima ambao tunalea hawa vijana, ni kwamba vijana ni rasilimali inayostahili kupaliliwa, kukuzwa, inachukua muda. Kwa hivyo mtazamo huo unasaidia sana. When you see a youth as a resource to be developed as opposed to a problem to be solved. Ukiangalia kwa jicho la shida, hapo kutakuwa na changamoto kubwa zaidi, kwa sababu utamuona ule mtoto wako kama tatizo, ameanguka mtihani, tabia zake sio nzuri, unaanza kumlinganisha na pengine wewe ulivyokuwa. Kwa hivyo tunamuona watoto kama changamoto. Lakini kwangu na kwa muda mwingi ambapo nimesafiri ulimwengu huu na kutangamana na vijana wengi, mara nyingi wanahisi kufurahia sana wanapo kubalika kwamba wao ni rasilimali, they have a resource. Na zaidi ya mtihani, hicho ni kipengele kimoja tu cha maisha.
Cha maisha, naam.
Vipengele ni vingi sana ambavyo tunatakana kuvipitia. Na mfumo wa elimu kwa njia moja ama nyingine unasaidia na wakati mwingine unagandamiza. Kwa mfano, mtihani ulipotoka juzi, zaidi ya watoto 900,000 waliofanya mtihani wa KCSE ni 201,000 tu watakaoenda katika vyuo vikuu.
Vyuo vikuu, naam.
Lakini wale wengine 700,000 ni kama kwamba wamesahaulika, sherehe haziwahusu. Yule aliyepata D minus, D plus ama mtihani wake haukutokea, ni kwamba wanaonekana kwamba walifeli. Na ndio sababu naleta mtazamo mpya kwa mzazi, kwa mwalimu na kwa nchi nzima, kwamba hii ni rasilimali kubwa zaidi. Hiyo asilimia ambayo ni 80 ambayo hawataenda vyuo vikuu, hawa ni rasilimali ambayo itajenga nchi hii. Na hawa ndio tunatakana kuongea na wao sasa zaidi, ili tuweze kuwapa motisha kwamba kile ulichopata, hebu angalia ni nini ambacho unaweza changia zaidi.
Naam.
Kwa sababu kupata D plus ama D minus ni sehemu ya akademia tu, na sehemu ya ujuzi iko wapi?
Naam.
Ulikuwa mchezaji mzuri sana wa basketball kwa ile shule, ulikuwa mwanamuziki mzuri sana, wewe ulikuwa ni kiongozi, you are a prefect kwa ile shule, lakini ulipata D. Sio kwamba wakati huo wote ulipotea. Ni wakati wa kujirejesha katika mawazo yetu na mafikira zetu kama wazazi na kama adult companion, kama nilivyosema mentors. Hawa ndio wanaosaidia watoto sasa, vijana kuanza kuambia, nilipata hii, nifanye nini? Anakukumbusha, nakumbuka ulikuwa mzuri sana kwa muziki. Je, kipaji hiki kimeishia na matokeo ya mtihani? Wiki iliyopita nilikuwa nauliza wanafunzi wengi sana, what do you want to be? Unataka kuwa nani? Ananiambia ngoja tungoje matokeo yatoke.
Yatoke, naam.
Lakini kasichana, sio kwamba matokeo, tunapongojea matokeo yatokee ni kusema kidogo hatujielewi, hatujifahamu tuende wapi. Matokeo ndio haya yametokea, nini kifanyike?
Je, matokeo ya mtihani ndiyo yana determine mwelekeo na mustakabala wetu kama vijana wa siku za baadaye?
Wa maisha.
Kwa hivyo tuwapee nafasi waweze kuchambua zaidi ujuzi walionao, their passion, nini wangependa kufanya, na ni kwa muda mrefu, kwa sababu ujana ni safari, sio tukio.
Naam.
Na wakati mwingine tunafikiria matokeo yameshatokea, tukio ile sasa tufanyeje? Turudi pale nyuma, tujiulize tumetoka wapi kama kijana, nimekuwa nikijishughulisha na nini kama kijana, mahusiano yangu na jamii yamekuwa yapi, mahusiano yangu na shule yamekuwa yapi, mahusiano yangu na watu binafsi imekuwa vipi. Unajenga ile daraja ya kukufikisha hatua ya pili, ambao ndio swala ambalo tunaligusia kuhusu mentorship. It's not an event, it's a process, ni safari ambayo unaiweka hatua baada ya nyingine. Ndio sababu pengine Kasichana ukasema na ile nyingine, je, counseling? Wakati wa counseling mara nyingi sana unaenda kwa counselor kwa hiari yako kwamba una changamoto ungependa itatuliwe, na hiyo inapewa muda wake.
Naam.
Unaenda pale kwa counselor, counselor anachambua safari yako na mambo yako yote, anakuambia fanya hivi na hivi na hivi. Na mara nyingi Kasichana, watu huenda kwa counselor kama kitu cha mwisho, kwamba kimeumana, kimeharibika,
Kabisa. Imefika mwisho kabisa ndo unaamua acha niende nitafute.
ndio anafika kwenda pale.
Naam.
Lakini sasa katika utaalamu wetu tunahimiza sana vijana pamoja na familia na kwa ujumla kuweza kuwa katika safari ya mentorship, kwa sababu katika mentorship unaweza kujua mambo mengi ambayo yanakupunguzia uwezekano wa kuingia kwenye counseling, kwa sababu sasa hapo umefikia mwisho.
Naam. Aha. Yes.
Na mara nyingi tunapofikia kwa counseling tunatafuta mtaalam aliyesomea masuala ya saikolojia, aliyesomea masuala mengi ili kukurejeshea
Naam. Katika hali yako ya kawaida.
yako ya kawaida.
Naam.
Lakini mbona tuende kule?
Umenifanya nitake kukuuliza swali lingine, lakini nitarudi kuuliza baadaye swali ambalo linasema hivi, kuna umuhimu gani wa mtu kufanyiwa hii mentorship katika maisha yake ya baadaye, hasa vijana? Je, itamfaidi vipi katika maisha yake ya baadaye? Lakini subiri kwanza, nitarudi kwako. Acha nije kwako Bwana Francis. Sasa hivi hawa wanafunzi, Bwana Eliud Kunradhi, kuna hawa wanafunzi ambao sasa hivi wanatarajiwa kuanza kutafuta kozi ambazo wanafaa kwenda kusomea katika
Eliud. Eliud, asante.
Naam.
vyuo. Pengine unaweza wapatia ushauri gani katika kutafuta ama kuchagua zile kozi ambazo wanataka kwenda kujiunga nazo?
Asante.
Naam.
Nitawashauri kwamba wachague kosi ambazo wana ragba nazo, passion. Wasichague kosi tu kwa sababu aliona mwenzake mahali fulani alichukua kosi hii, kwa hivyo ataichukua hiyo. Pia wasiwe na lile sindikizo la wazazi ama walezi kwamba shangazi yako alikuwa muuguzi, kwa hivyo lazima nawe uwe ni muuguzi, mambo kama hayo.
Familia nzima ni ya madaktari. Naam.
Ya, kwa hivyo hizo shinikizo zitawakosesha ile kazi ambayo wanapenda, na ni vizuri wachague kosi ambazo ama taaluma ambazo wao wenyewe wanapenda, ambazo wangependa kufanya bila hata wasiwasi yoyote. Hata usipolipwa unaweza kuifanya. Ni kitu ambacho uko na ragba nacho, unakipenda, unakithamini. Hata ukiamshwa saa 4, saa 8 ya usiku utasema niko tayari kufanya. Lakini wakijipata kwa ile ya kusema ningependa nifanane na fulani, wajilinganishe na wenzao wengine ambao kwa sababu ya taaluma ile wamefaulu hivi na vile, hawataweza kufanya vizuri. Naam. Na ukifanya kitu ambacho unakipenda, hakuna siku ambayo utakiharibu. Kwa hivyo watajipata wengine wameitwa kwenye vyuo kwa kosi ambazo pia hawakuzipenda. Na hivyo ndo unapata jamii na hata baadaye maishani kama wataalamu mambo yanaharibika kwa sababu mtu anasema mimi niliitwa tu na nikaenda kufanya hii kosi, sikuipenda. Ndio maana nitakuja kazini saa 4. Na mambo yanaanza kuharibikia pale kwa sababu hawakuwa wanakipenda. Lakini kitu ambacho unakipenda, taaluma ambayo unapenda, kosi ambayo unapenda, utaishughulikia mapema, utazingatia wakati, utazingatia kazi yenyewe, utahusika na watu vizuri na mambo kama hayo. Naam.
Na sasa pia wewe umenifanya niibue swali lingine kwamba sasa hivi katika hii karne ambao tupo, vijana wetu ni nadra sana watu wajitolee kwenda kufanya kazi bila malipo. Lakini nitarudi tena na hapo nilo swali.
Naam.
Naam, nikija kwako Bwana Francis, nilikuwa nimekuuliza awali kwamba je, kuna umuhimu gani wa mtu kufanyiwa ushauri endelevu kwa sasa, maisha ya sasa hivi na hata katika maisha ya baadaye?
Ujana ni kama moshi, ukienda angani haurejei tena. Ndio maana katika utaratibu wa maisha kwamba tunampa mtoto nafasi ya kupitia Tajriba mbalimbali, sababu hizi tajriba mbalimbali ndizo hujenga akili zetu, hisia zetu and the spirit ambao tunakuwa binadamu, sababu usipopitia katika hizi tajriba mbalimbali, different experiences, zinakuwa ni ngumu zaidi. Ndio sababu katika utaratibu wa familia, hakikisha kama mzazi kwamba you have time, una muda wa hawa watoto wako kutoka nje ya hiyo nyumba yenu peke yake. Wengine tumelelewa kwa hiyo boma, tumebaki pale miaka yote, hatujatoka katika eneo hilo. Kwa hivyo tajriba yetu na uzoefu wetu ni finyu. Na kwa hivyo unapomtoa ule mtoto baadaye katika uzee wake na ujana wake, anakuwa anapata shida sana kuingia katika mazingira mapya. Na kwa sababu tunaongea juu ya global citizenship na kwamba wewe ni raia wa ulimwengu. Je, kama huwezi kusafiri kutoka kwenu kwenda kijiji kilicho jirani, kesho utakuwaje rais wa nchi bila kufahamu nchi yako? Utakuwaje mfanyabiashara maarufu wa Afrika Mashariki na Afrika kwa ujumla na hukulelewa katika hali ya kuelewa mazingira tofauti tofauti? Mentorship ni kusafiri, ni safari. Kwa hivyo tuwape nafasi. Tunapokuwa shuleni, taasisi za elimu zote, mara nyingi unaenda katika chuo ama shule, hujawahi toka pale. Ulipoingia form 1 unatoka ukiwa form 4, haujaenda kokote. Ni kitabu na laboratory. Hiyo ndio shughuli, na pale kiwanjani hauna tajriba nyingine, haujatoka. Kama wewe sio mchezaji pengine wa football ama volleyball ama music, hautoki kwenda katika zile tamasha tofauti tofauti. Ni mentorship. Kumbuka kwamba ndovu humlea mwanawe pole pole na kumwonyesha safari zote. Toa mfano, unapoenda pale Mount Elgon National Park, utapata pale kuna mahali ndovu huenda ku lick salt. Na utapata hawa ndovu wanatoka sehemu mbalimbali sana na wanaleta wanawe katika hilo pango kuweza ku lick salt. Na huyo ni kusema ndovu anamfundisha mwanawe, hapa ndipo unaweza kupata chumvi. Kwa hivyo sisi katika kulea watoto na vijana tuwape nafasi ya kuweza kutembea, na sio tu kutembea, bali kuwapa tajriba ambazo zinawasaidia. Kwa sababu leo hii unatoka hapo unaenda Marekani ama unaenda Europe ama unaenda Asia, na ni mara yako ya kwanza kusafiri. Unapata kwamba ule mtu akifika kule, ile mazingira yanampiga chenga, anarejea kwao akiwa amedhoofika, amefinyika, hakubaliki tena. Ama mtu unapata wakati mwingine umefanya kazi kwa miaka mingi na hukuwa na nafasi ya kujua, hukuwa wakati ulipokuwa kijana, haukujua jinsi ya kurejea kwenu. Kuta mtu anarejea kwao wakati miaka imeisha, miaka imeenda, na hawezi kuishi katika yale mazingira. Kwa hivyo we are supposed to be adaptable. Na hiyo adaptability hiyo ndio maana ya kumentor. Na wale wanatumentor ni nani? Ni wale ambao wako mbele yetu, wale ambao wameona mbele kidogo, ndio wanatushika mkono, tuambia njoo tufanye hiki na hiki na hiki. That's why unaenda kwa internship. Internship kufanya, ama unaenda kwa volunteer, kujitolea kama alivyosema Eliud. Hataki kujitolea kwa sababu kujitolea sijalipwa, kwa hivyo nifanyeje? Hiyo hainisaidii. But ni baadhi ya tajriba ya maisha. Na kesho yake unapokuwa mtu mzima unaelewa kwamba hivi ndivyo nilivyo. Wakati mwingi ni vizuri kurejelea ujana.
Naam.
Na ujana hutujenga katika uzeeni. Na tunapofika uzeeni, ujana hutufanya basi tukabaki bado vijana katika moyo na katika fikra, na tunaweza kusaidia wengi katika hali ile. Kwa hivyo hiyo ndio nafasi ya mentorship.
Naam, inafurahisha sana. Naam, nikirudi kwako tena Bwana Eliud, nilikuwa nimekuuliza hili swala la vijana wetu sasa hivi. Katika hii karne ni ngumu sana vijana kutoka shuleni kwa sababu sasa hivi ukiangalia idadi ya vijana ambao hawajapata kazi ama ajira ni wengi mno.
Naam. Naam.
Lakini ukiangalia kati ya pengine asilimia pengine katika asilimia 100, asilimia 20 ya ile 100 unaweza pata pengine walipata nafasi ya kujitolea katika kampuni fulani fulani ama katika vituo fulani fulani vya kazi sehemu mbalimbali, lakini yule kijana akarudi nyuma akasema, hapana, mimi siwezi kubali kuamka kila asubuhi nikienda kufanya kazi bila malipo. Hawaelewi kwamba kuna huo muda unafika pesa huwa zinaweza kosekana, unafanya kazi lakini hakuna hela, unapaswa ujitolee.
Ni kweli.
Unaweza waambia nini na pengine kuna umuhimu gani katika kujitolea kufanya kazi?
Asante. Hilo ni kweli, maanake tumeliona na si Kenya peke yake, ni Afrika kwa jumla, maanake tumesafiri na tumeona haya.
Naam.
Kujitolea kufanya kazi bila malipo katika nchi za Ulaya na Marekani Inaeleweka vizuri sana. Manake walikuzwa hivyo, watu wanaelewa kwamba unapokea mengi zaidi kuliko tu ile fedha ama hela ambazo unatarajia. Kwa hivyo katika nasaha endelevu yetu ambayo tunaitekeleza, wakati tunaongea na vijana sana sana tunawahimiza na tunawashauri kwamba unapofanya kazi bila malipo unajifunza. Unajua yale maarifa utabaki nayo milele na milele. Pesa zitaisha.
Naam.
Kwa hivyo wewe unang'ang'ana upate pesa za haraka haraka, lakini zitaisha. Yale maarifa ukiyapata na uyazingatie, yatakulisha siku nyingi sana. Utapata pesa siku zijazo mingi sana. Kwa hivyo tunawashauri kwamba wasio wanafikiria tu kwamba maslahi ya hivi karibuni, wafikirie maslahi ya baadaye. Na maslahi ya baadaye ndio sasa yale endelevu, kwamba hata kama ni njaa si ya siku moja, njaa itakuwepo, lakini lazima uwe na njia ambayo ni utaweza kuizuia ama kuikabili kwa muda mrefu, sio kwamba tu imeisha leo na huna namna nyingine. Kwa hivyo kufanya kazi bila malipo, volunteering. Volunteering, wakati unafanya volunteering unajifunza, unapata maarifa. Ni hapo ndipo utaweza kupata maarifa ya kufanya kazi. Wakati unafanya kazi na wale watu ambao wanakuelekeza, walio na tajriba zaidi, unaendelea kupata hekima hapa na pale. Maanake maarifa pia na hekima ni vitu tofauti. Kwa hivyo wajue kwamba kuna faida zaidi ambayo ni ya kindani, intrinsic value, ambayo utaitumia baadaye na kukufaidi hata kushinda zile fedha ambazo ungepata baada ya mwisho wa mwezi. Lakini siwezi walaumu pia, maanake saa zingine wanapata ushawishi ama shinikizo kutoka kwa wenzao, peer pressure, ama kutoka kwa jamii, wazazi, walezi, wewe tulikusomesha, sasa tunataka tuone matunda yake, na kazi zenyewe hazipo.
Matunda yake.
So ni lazima kwanza upate ujuzi, kwanza upate maarifa, upate jinsi ya kutangamana na watu, ndio sasa hizi zitakufaidi siku baada ya nyingine. Naam.
Shukran sana.
Asante.
Nikimalizia kwako Bwana Francis, je, unadhani vyuo vyetu sasa hivi ama taasisi zetu za elimu, je, unadhani kwamba zinapeana ushauri kwa wanafunzi wetu vilivyo? Je, zinawaandaa kwa maisha ya baadaye hata wanapomaliza shuleni?
Nadhani kuna vitengo viwili. Kuna kile ambacho kinafanyika katika vyuo, mara nyingi it's academic, kwamba ni masomo ambayo utatahiniwa, either ukuwa umefaulu au umetoka na pass, umetoka na first degree, first class. Kuna yale masomo utayapata pale kwa ajili ya kutumika kwenye industry, kwamba hii ndio umesomea, kwa hivyo hii ndio itakusaidia kufanya ile kazi. Na ya pili, kuna swala ambalo je, tukiondoa certificate yako Kasichana, tuiondoe kabisa, unabaki nani?
Naam.
Bila certificate yote ya masomo ya chuo ama ya vyuo vyote, unabaki nani? Who are you? Na hiyo ndio swala ambalo mara nyingi utapata haijadiliwi sana, kwamba zaidi na masomo ambayo tunapata vyeti, kile ambacho kama alivyotaja Eliud, kile kinachobakia ni tajriba ambayo umepitia kwa mentorship ya maisha, kwa sababu maisha pia yanakupatia nafasi tofauti tofauti. Kwa hivyo vyuo vikuu na vyuo vingine vya anawe na vingine vyote unapata kidogo nafasi ile haijakuwa structured kwa njia fulani ambayo inasaidia hawa vijana. Unapata miaka 4 imeisha chuo, ushamaliza, nisha graduate. Kwa hivyo kuna nini kingine kimebaki kwako? Ulijifunza nini zaidi ya chuo? Ni kidogo sana. Na hii ndio nafasi ambayo ningehimiza zaidi vyuo vyetu viweze kusafiri na ile safari ya huyu mtoto, huyu kijana. Tusimwachilie kwamba amefikia umri wa kuweza kujisimamia, umri wa kuweza kupata tajriba ya kumuongoza katika maadili. Mbona nchi hii wakati mwingi tunajiuliza, mbona kuna vitu ambavyo vinajirudia rudia? Haya maadili yalienda wapi? Na maadili hayapatikani kwenye kitabu, hayapatikani kwenye kompyuta. Maadili yanapatikana kwa zoezi la kuweza kutangamana na kuleta value za maisha, uaminifu. Nitakuja kwa wakati, nitamheshimu mwenzangu. Hizi ni baadhi, hii ni mali ya serikali, ni mali ya kila mtu, sitanyakua. Haya maadili yapo wapi? Ndio sababu tunajaribu kuhakikisha vyuo vyetu visiachilie swala hilo kabisa, liweze kuhakikisha hawa watoto na vijana wanapata ile mentorship ambayo mara nyingi Kasichana huonekana kwa yule anayementa mwenzake. You get it from The mentor.
Naam.
Je, tuko na mentors ambao wanaweza kusema kweli mimi ningependa kuwa na mienendo, mawazo na mwelekeo kama ya mentor wangu? Do we have enough mentors in this country for the young people?
Okay.
Tuna kazi.
Haya, shukrani sana. Ni maongezi ambayo jamani, tukianza sasa hivi yanatufaa tuchukue kama masaa 2 tuzidi kudadavua kwa undani. Shukrani sana Bwana Eliud kwa kuweza kuja kujiunga nasi hapa leo, na shukrani sana Bwana Francis, asanteni sana kwa ushauri wenu. Tutakapopata tena muda siku nyingine tutaweza kuwaita tena hapa studioni. Asante sana pia mtazamaji wangu wa KBC Channel 1 ambao umeweza kututizama kuanzia mwendo wa saa 6 hadi sasa hivi. Acha nipeane mkanda kwa mwanahabari mwenzangu Ben Troy kwenye habari zetu za saa 7 kamili. Kasichana Masha ndo jina langu. Wa mwanahabari mwenza ambaye ameweza kusaidia kupeperusha matangazo haya kwa lugha ya ishara ni Brian Maruri. Hadi kesho tutakapojaliwa, kwa heri kwa sasa.